Katika makundi, sio mtu kibinafsi. Tueleze kama mwanasheria, kama mtu ambaye anafahamu masuala haya ya uwekezaji, kwa nini watu wengi wanapendelea kwamba tuje kwa makundi na isiwe mtu kibinafsi? Ni ina maana kwamba mtu kibinafsi pesa utazila siku zote unapokuwa na matatizo, na unapokuwa katika makundi kuna masharti ambayo yanakuzuia,
Ukiwa katika kundi, jambo la kwanza, unakumbuka yule tulimsikiza hapo awali akiwa pale Mtindwa, alisema kwamba wamewekeana masharti, tutaweka kiwango fulani, tutatenga kiwango fulani, siku fulani, masaa fulani, na ukichelewa kuna fine, itabidi utatozwa fine.
utapigwa
Kwa hivyo inafika mahali ambapo hata kama ulikuwa huna nidhamu ya kuwekeza pesa ama za kuweka pesa kando, inabidi utatafuta nidhamu kwa maana ya kikundi ambacho ulioko ndani yake.
kwa kuwatazama wengine na kujumuika nao.
Naam, na kwa sababu ni ushirika, kwa hivyo inabidi unashirikiana na wenzako, maanake utakapotaka kufaidi na hizo kikundi, tuseme kama ni kuchukua mkopo, utawahitaji pia wenzako, ndio watakuwa kama guarantors wako, ndio watasema kwamba huyu tunamsimamia kama hatalipa. Kwa hivyo kama huna hiyo nidhamu, siku yako ya kutaka msaada hutapata mtu ambaye atakusaidia kusimama. Lakini ukiwekeza ukiwa peke yako, kama una nidhamu, unaweza kujifikisha kiwango fulani.
Naam,
Shida ukiwa peke yako ni kwamba zile pesa ambazo umeweka kando ndio zitakufaidi peke yake.
kama akiba peke yako.
Lakini ukiwekeza na watu wengine, fedha zako na za wenzako pia yani tuseme chungu ni kikuu zaidi kuliko kwa peke yako. Kwa hivyo tuseme kama hata umewekeza tuseme 5,000 ndio umechukua ni akiba, lakini wenzako wako pia mko watano na kila mtu na 1,000 zake 5, hapo unaona angalau mko na 25,000.
Na pia pengine kubadilishana mawazo, unaohisi kwamba mkiwa katika kikundi ni zaidi bora kuliko kuwa peke yako katika kubadilishana mawazo ya uwekezaji na kadhalika.
Naam. Naam, na ukiangalia pia tuseme kama sasa serikali ikitenga tuseme pesa za wanawake ama za vijana, wanataka sana sana wafanye kazi na vikundi, maanake katika vikundi kuna
Uwajibikaji.
wajibikaji.
Naam.
Ukikuja na mko katika kikundi, hata kama tumpati Nimrod, tukimtafuta Joy tutampata Nimrod. Tukikosa Joy, tukimtafuta George tutampata Nimrod. Kwa hivyo unapata kwamba hata wale ambao wanataka kukupatia msaada na si watu ambao wanakujua, wakiona mmekuja katika kikundi, wanaona hapo kuna usalama zaidi kuliko mtu akija binafsi. Manake mimi nikitaka kutokomea na panda zangu gani naenda Unguja, mtanitafuta hadi kesho kutwa mtanipata.
Bila shaka. Pengine kabla sijamruhusu nani George Karani naye achangie, pengine nikuulize kuhusiana na masuala ya kisheria, maanake wengi pengine hawazingatii sheria wanapoingia katika makundi haya, na utueleze ikiwa katika kuweka akiba kuna sheria. Pili, umezungumzia faida za kuwa katika kikundi badala ya kuwa mmoja, lakini kuna wengi ambao huwa hawazingatii kwamba katika kikundi pia kuna changamoto zake. Kwa mfano, ikifikia wakati ambapo kikundi kinasambaratika, mumekosana kwa njia moja au fulani, pesa zimefanyiwa ubadhirifu aidha na wasimamizi wa chama, sheria zinawalinda watu vipi? Maanake mtu akiwa peke yake asema pesa ni zangu, kwa hivyo sina haja ya kulindwa kisheria, kwa hivyo nina faida pale, ama sisumbuliwi kwa kuwa niko peke yangu. Lakini ukiwa katika kundi, changamoto zipo kisheria, mtu analindwa vipi?
Kama nilimsikia yule mwanadada pale Kwale akisema kwamba cha muhimu katika hivyo vikundi vyao ni kwamba kikundi chenyewe kina katiba. Ni mwafaka kwa kila mtu ambaye anaingia katika kikundi kuingia kikundi ambacho kina mikakati ambayo yameweka na kila mtu anaelewa sheria na mikakati katika kikundi hiki ni tuseme kama ni katiba au hata kama ni sheria tumeandikishana tu nyinyi wenyewe. Kwa nini hili ni muhimu? Ni kwa sababu mkikosana, hata mkienda mahakamani ama mseme mmeenda police station, kitu mtaulizwa ni kwamba muliaganaje katika vile.
Kuna maagano mmeandika, mmekubaliana ama la,
Naam. Na vile kama tuseme mmefika mahakamani, koti itaangalia vile mlikubaliana, hiyo contract vile mlikubaliana ndivyo hivyo hivyo watatilia maanani. Waseme kama mlikubaliana mtakuwa ni tarehe fulani, haya upungufu ulikuwa wapi? Kwa hivyo hapo unaweza kupata msaada. Lakini tuseme umeingia kikundi, nyinyi ni wanawake mmependana, watoto wenu wanaenda skuli pamoja, mnaaminiana, halafu tuseme tumempatia mtu mkopo akaamua haji. Nyinyi mmeamua mnaingia nyumbani kwake, mnachukua vitu vya nyumba mnaenda kuuza, aende aripoti, oh, vitu vyangu vimeibiwa, mkuje mpatwe na hivyo vitu, iwe sasa ni kesi ya wizi.
vitu vyake na kadhalika vimeibwa,
Unapata hapo mkiulizwa, mliandikishana wapi? Hamna. Mlisikizana vipi? Hamna. Maanake sisi hatukuwa kwa mkifanya haya maagano, hakuna budi ila kusema by the way, maanake hivi vitu si vyako na unavyo we, basi ni mhalifu, umefanya wizi. Kwa hivyo ni muhimu kwa na hayo masharti kabla muingie katika uwekezaji, ndo mkikosana hayo masharti mlioandika ndo atatumiwa sasa kama fimbo ya sheria ya kumwadhibu wenzangu.
mwingie katika makundi. Bila shaka tutarudi kwako na swali hili kuhusiana na wanandoa.
Ambao wanaamua kuweka akiba pamoja, halafu pengine ndoa ije isambaratike, kitu gani kinafuatia?
Naam.
Bwana Karani, nafikiri umewasikiza wananchi wengi wakizungumzia masuala ya akiba na kadhalika, lakini je, niulize, inatosha tu kuweka akiba? Yaani mtu mwaka baada ya mwaka wewe umehifadhi tu hela, pengine umeziweka chini ya mto, pengine umeweka kijimkebe fulani umesema hutakifungua, ama umewekeza katika benki au hata kampuni ambayo wewe ni meneja mkuu ya Mwananchi Credit, ama pia lazima kuwa na masuala mengine unaweza kutekeleza na pesa zile, hususan kuwekeza.
Asante sana Nimrod kwa kutuita leo kwa studio kuongelea hii hoja ya akiba. Mwanzo ningependa kushukuru Wakenya, nimefurahia, nimeona kutoka Matuga, Nairobi, Nakuru, wote wana tabia ya kuweka akiba.
Wana tabia ya kutaka kuweka akiba.
Na nadhani hiyo ni kitu ya muhimu sana. Sisi kama Wakenya kwanza tuko na hiyo tabia. Sasa swali lako ni tukishawekeza ile akiba.
Akiba, pengine nimelipa mshahara, nimetoa shilingi 5,000, 2,000, naweka tu mahali, naweka katika kikundi.
Yes.
Je, tuzifanyie nini?
Mwanzo vile wanafanya ndio ya kwanza, because unaanzia na ile ya kwanza, ile ya chini. Nimeona watu, hatua ya kwanza ni hiyo kuwekeza, tumepata pesa, alafu tunatatua shida zetu.
Hatua ya kwanza.
Shida zetu za hapa karibu. Nimeona wale wa Matuga wanakopeshana wenyewe kwa wenyewe, wakikopeshana hiyo wanasaidiana shida zao zile za mwanzo. Alafu sasa zile group kuna vile zile chama wakiwekeza mwaka mmoja, miaka mbili, watakuwa na pesa mingi. Zile pesa mingi ni vizuri wakue watrainiwe waweze kuenda kuinvest ama kuwekeza kwa njia nyingine, kwa maana itafika wakati ile pesa yote wamewekeza pale kwa group hawawezi chukua yote. Sasa ni vizuri wakuwe na mipango na mikakati ya kuendelea kuwekeza zaidi. Wanaweza, tumeona chama zingine zinaenda zinanunua shamba, wanakata, wanagawia members wa ile chama. Tumeona pia kuna njia mingi sana Bwana Nimrod za kuensure kwamba zile hela wamewekeza hazikai tu pale, kwa maana zikikaa kuna mambo zingine za economy zina affect ile pesa.
No. Mara nyingi utakuta watu wengi ambao wamejihusisha katika kuweka akiba hawajihusishi sana na uwekezaji na hawapati mafunzo. Ama iwe ni pengine roho ya kuwa na uoga kwamba naogopa hizi pesa nimeziweka akiba kwa muda mrefu, pengine miaka 7, miaka 10, alafu uje uniambie kwamba naweza kuziwekeza katika biashara ya matatu, biashara ya kununua basi na kusafirisha watu, alafu ije kwamba sekta ile isambaratike. Wengi wanahisi kuwa wana uoga ule. Ushauri wako ni upi? Maanake kila mtu huanza kwa hatua, kila mtu huingia uoga kwamba siwezi kushiriki tu biashara fulani.
Kweli kweli Bwana Nimrod. Vile mimi ningewahisi wa Kenya, na ile njia mzuri sana ni kuanzia na SACCOs. Tuko na SACCOs. SACCOs ni watu mnashikana, zinaweza kuwa ni binafsi ama mnaweza kuwa chama kadhaa. Ile SACCO kupitia serikali yetu ya Kenya kuna ministry kabisa ya SACCO, na kwa ile ministry training ni kitu ya maana sana, na wana train watu wanatrainiwa kwamba kuna stage 1, tukitoka ya kwanza tutaenda ya pili, na mpaka mahali sasa tunaweza tuko kwa nchi yetu tuko na SACCO kubwa zaidi. Ningependa kupatia example moja yenye sisi tume experience kama Mwananchi Credit. Mwananchi Credit tunapeana loans sana sana zile watu wako na security. Lakini tumepata kuna gap kubwa sana. Kuna watu wengi sana hawawezi kuwa na logbook, hawawezi kuwa na shamba, hawana hizo manyumba hawana.
Shamba, hati miliki ama nyumba,
Lakini kweli wale watu ni watu wanafanya, ana haja na ana biashara mzuri.
na ana haja kubwa ya pesa,
Ukiangalia wale watu tumeona pale Mtindwa wanasema kila siku yeye anawekeza 500.
anaweka shilingi 500.
500 ukihesabu kwa mwezi ni pesa mingi. Pengine wengi wetu hatuwekezi pesa kama hiyo. So sisi kama Mwananchi tumeangalia vile tunaweza saidia hawa watu, na tumeregister SACCO inaitwa Shimini SACCO. Ile SACCO ni ya wale watu wa chini, wale watu wa bodaboda, wale wanaweza kuwekeza 100, 200, 300. Alafu ile ukiwekeza basi Patia mikopo yenye itawaendelesha na maisha yao.
Naam. Pengine kabla sijamruhusu wakili naye kuchangia, pengine nikuulize, ni wazo zuri ama ni hekima, ni busara kwa mtu kusema kwamba ikiwa sina pesa za kunitosha, kwa mfano unalipwa mshahara pengine shilingi 10,000, tuchukulie mabawabu ama walinzi ama hata wafanyikazi wa nyumbani ambao mara nyingi huwa vigumu kuwekeza ama kuweka akiba kutokana na mahitaji yao ya nyumbani na kwengine. Je, ni busara kwao kuchukua mkopo? Kwa mfano aje katika kampuni kama yako ambao wewe ni meneja mkuu, mwananchi aje aseme nichukue mkopo ili niwekeze ama niweke akiba. Hilo ni jambo la busara ama atakuwa anajiumiza ama anajitia kitanzi?
Sana sana ukienda kuchukua mkopo Nimrod, ni vizuri ile mkopo ikuwe ni ya kutumika kwenye shughuli ya biashara,
Isiwe ya kuweka akiba.
isikuwe ya kuweka akiba, kwa maana ukiweka pale kwa akiba, pengine ile ushuru unatozwa kwenye mkopo inaweza kuwa juu kuliko ile faida unapewa kwa kuwekeza. So ni vizuri tunaangalia tusije ukajitia kitanzi.
Naam, je, huo ni ushauri mnaotoa ama mara nyingine mnahisi kwamba ni biashara tunaitaka, kwa hivyo wacha tumpe, ametaka mkopo, wacha tumpe?
Kwetu tunashughulika sana na mambo ya kutaka kuelewa mteja wetu anafanya biashara gani.
Naam.
Ile biashara anafanya tunamsaidia, tunaielewa na tunamueleza na tunaendelea kumtrain kwamba hii loan tutakupatia, wacha ikue kwa biashara. Kuna zile loan tuko nazo za kufanya mambo zingine, lakini haswa haswa uwekezaji inafaa kuwa kwa biashara.
Naam. Wakili, tuzungumzie akiba baina ya watu wawili. Mtu ni mume na mke ambao mara nyingi hupewa ushauri huo, ushauri na saa kutoka kwa aidha wale waliowafungisha ndoa na kadhalika, kwamba tuweke akiba kwa manufaa ya maisha yetu ya baadaye, watoto na kadhalika. Je, inastahili muwe na uwazi kiwango gani na sheria inawalinda kivipi wakati inapofika kwamba hamwezi tena kustahimiliana kama wapenzi wawili na mlikuwa na mkopo mumeweka ama mlikuwa mmeweka akiba kiwango fulani cha pesa? Kitu gani kinawalinda kwamba mmoja asidhulumiwe na mwenzake wakati inapokuja masuala ya fedha?
Nikizungumza sasa kama mwanasheria bila kuchukulia wosia wa dini, watu wa dini ama wa jamii, huwa nawaambia watu hata kama mko katika ndoa, kuna wazi ndio katika fedha, lakini kila mtu achukue jukumu la fedha zake.
Naam.
Manake siku hizi hata mkifika mahali ambapo mnapeana talaka, mnatengana, mseme kwamba jumba fulani tulijenga na mimi pia nilichangia katika ujenzi wa nyumba hiyo, nilikuwa na pesa zangu za chama ndo niliweka pale ndani.
Mliweka pale. Naam.
Koti siku hizi itataka kujua ni kiwango gani ambacho wewe ulichangia katika kutafuta.
Ufanisi wenu kama ndoa.
Naam. Kwa hivyo kama ulikuwa unatoa hizo hela zako kidogo kidogo, ni vizuri kama ukuwe na angalau orodha ya ni kitu gani. So nawaambia watu jamani, kama ni kupeana pesa, tafadhali msihesabiane katika nyumba, mseme nimekuja na 300,000 ndizo hizi. Toa akaunti yako, tuma kwa akaunti ya mzee, ama kama ni mzee tuma kwa akaunti ya mama, ili kuwe na angalau mtu anaona fedha hizi zilitoka hapa zikienda hapa. Isiwe tu ni jambo ambalo nyinyi wawili mnazungumza. Jambo lingine la muhimu ni pia kujua kwamba katika ndoa, wakati mnafika kwa kupeana talaka, zamani ilikuwa yule jaji anasikia kesi yenu ya talaka ndo ataamua watoto wataenda vipi, ndo ataamua mali itagawanywa vipi.
Ganywa vipi?
Siku hizi zimetenganishwa. Kwa hivyo iko katika sheria.
Na iko katika sheria
Utafanya kesi za watoto, nani ataishi na watoto na kiwango gani, mchango wa watoto, bla bla bla, mtafanya kila kitu katika koti ya watoto. Talaka mtapewa katika koti ya kuwapatia nyinyi talaka. Halafu mali, kuna koti ambayo inashughulika na mali ya ndoa na kuna sheria na mikakati. Kama tuseme mahali ambapo mlikuwa mkiishi, hiyo ni jambo ambalo itakatwa sambamba, manake kila mtu anahitajika kuwa na kama mlikuwa mmewekeza lakini sasa kulikuwa na uwekezaji zaidi, kulikuwa na pengine mali ya mirathi ambayo ulipata kwa urithi wako.
na mahali pa kuishi.
Haya yote sasa yatazingatiwa kulingana na ulitoa mchango wa kiasi gani na ulikuja vipi kuingia katika hiyo mali, ilikuwa ya manufaa ya jamii ama ilikuwa wawekezaji yako peke yako, uko na partners wengine au ni partner wako wa nyumbani. Kwa hivyo haya masuala yote sasa yanashughulikiwa na koti specially.
Je, wakati wa kuweka akiba kama wapenzi, manake wengi huzingatia mapenzi zaidi wanapofikiria masuala kama hayo. Utakuta kwamba mume pengine mshahara wake ni mkubwa, mke pengine amelemewa kidogo, au iwe tofauti kwamba mke ana mshahara mkubwa, mume hana.
Naam.
Wakati wa kuanzisha akiba, mke akasema wewe kwa kuwa huwezi kuchangisha 10,000, mimi nitakuwa natoa 10,000, wewe toa 2,000. Toa 10,000, toa 2,000. Inakuwa kwa sababu ya mahaba yale kwamba hujali kwamba Tutaendelea kuchangisha maanake tuko pamoja. Lakini inapokuja tofauti kwamba inakuja wakati ambapo pengine kazi zinakuwa finyu, unapoteza kazi na kadhalika.
Naam.
Je, matatizo kama yale yanatatuliwa vipi kikumbuka kwamba mmoja wenu alichangisha zaidi kumshinda mwenzake?
Kama mliagana na mkaweka, tuseme kama ni joint account, na kila mtu anaweka hata kama ni kiwango kikubwa na mwingine ni kidogo, kama ni joint na kila mtu anajua kwamba hii ni ya manufaa ya jamii, hizo ndizo mali ambazo zinagawanywa sambamba, manake ilikuwa imekuja kwa manufaa ya jamii, si uwekezaji ambayo mlikuwa mnafanya kando. Kama ilikuwa ya mradi fulani, utapata siku hizi mtaambiwa kama mnataka kufanya biashara, tafadhali muandikishe kama ni kampuni, hata kama ni ya mume na mke, muwe na chombo maalum ya kuendesha biashara, hesabu za biashara zinafanyiwa hapo kando. Kama kuna uwekezaji katika hizo shares, sasa mtagawana, mama ni shares ngapi, mzee ni shares ngapi, maana hizo hisa vile zinagawanywa, ndo sasa tukisema tunapasua, kila mtu atapasuliwa sambamba na hisa vile alivyopewa. Na hii ni tofauti na mali ambayo mnachuma nyumbani, ambayo mnaleta nyumbani kwa manufaa ya jamii.
Alivyokuwa akitoa
Kwa hivyo kuna njia, kuna formula ambayo sheria inatumia kusema haya, hii ilikuwa ni biashara, kwa biashara tutagawa hivi. Hii ilikuwa ya jamii, kwa jamii tutagawa sambamba. Hii ilikuwa ya mirathi, ilikuwa isiwe ni ya jamii, hii itasalia na huyu.
ya jamii.
Kwa hivyo kuna formula ambayo inatumiwa kuangalia kila kama ni mali nyingi, kuangalia vile mali itagawa. Lakini pia kama mume na mke, hakuna kitu ambacho kinawazuia kuingia katika contract mkiwa nyinyi wawili. Mwandikishane, mseme katika hali hii tumeagana kwamba hii section hapa hivi tutafanya 1 2 3, na ni kitu ambacho pia mahakama lazima itachukulia maanani kama tuseme mnaachana au hata kama hamuachani, mkifika mahali mkianza kuzozana, mtasema by the way ikifika hapa, kama hata ni kufunga hiyo biashara, pengine imefika mahali hiyo mnapeleka hata kama ni kwa arbitrator, mnasema okay, si ni mume na mke, lakini hii biashara vile tumenapeleka tumeona wacha tupasue msamba tuachane nayo.
Hamwachani ambapo hamtaki tena tuifunge. Naam.
Kwa hivyo pia mnaweza andikishana na hiyo itatumiwa, hata kama nyinyi ni mume na mke ndio itatumiwa sasa.
Naam. Bwana Karani, pengine nikuulize katika makundi haya ambayo umesikia yanachangisha pesa na ni mengi tu ambayo yanawekeza na kadhalika, kufanya biashara ndogo ndogo na kadhalika. Kwa mtazamo wenu ni kitu gani ama ushauri gani mnaangalia wakati kundi kama lile linaposema kwamba tumefika kiwango ambapo tunahitaji mkopo, tutafute mshirika ambaye atatusaidia kupata mkopo zaidi ili tuweze kunufaika zaidi na biashara nyingine? Kitu gani ambacho mnazingatia kuona kwamba kikundi hiki tukiwapa mkopo wataweza kufanya jambo hili na hili na hili kuweza kunufaika, na inapotokea kwamba katika ule mkopo waliochukua haujawaletea faida, wamepata hasara, biashara yao imesambaratika kufikia kiwango mpaka kwamba kikundi kinasambaratika, huwa hatari gani nyinyi kama mnayo kama kampuni, na ni ushauri gani mnatafuta ili kuzuia hali ama kujiweka sawa katika hali kama hii?
Nimrod, umoja ni nguvu. So kwenye masuala ya chama ni vizuri tunajaribu sana wale members wakuwe wako pamoja na wako na haja moja ile wote wanataka kupata. Kwa mfano kama wale wa Matuga umeona wametoka sehemu moja. So wale ni watu wanajuana. Ni nyumba hii, nyumba hii, ni watu ni majirani pale. So ile mradi wanaweza kuwa naye pale ni mradi yenye itawafaidi, na mradi pengine watu wa Matuga wangekuwa naye si kama watu wa Nakuru. Inakuwa iko tofauti, haja ni tofauti.
Tofauti, haja ni tofauti. Naam.
So sisi kama
Kwa mfano wale tumeweza kuona kwamba wanachukua masufuria, wanachukua vikombe kukodisha katika sherehe, harusi na kadhalika. Haja za watu wale tofauti na za watu wa Nakuru ambao pengine sherehe zao ni Naam.
tofauti sasa na Nakuru na wale wa Kisumu pengine. So sisi vile tunafanya, tunakuja tunapenda kwanza kuangalia haja yao, ile haja wako naye pale ni haja gani, alafu sisi tunawasaidia kufuatilia ile haja, ndio kama kikundi iendelee. Isipoendelea ile group, ile chama isipokuwa na ile haja yao, ile mada hasa wamepanga ndio wanataka, hata ukiwapatia mkopo haitawasaidia.
Itapotea.
So ni vizuri na kama venye wakili alisema, ile chama mwanzo ni vizuri ikuwe na katiba. Kwenye ile katiba lazima waseme kabisa mada yao ni gani na sheria zao ni gani, wanafaa kukutana siku gani, ukichelewa faini ni pesa ngapi, banki yao ni gani na wanawekeza namna gani.
Bila shaka tunazungumzia masuala ya madeni na serikali liko na deni kubwa ambalo hivi sasa tunalazimika sisi sote kulilipia. Pengine kwa kifupi tu kabla hatujaungana na mwanahabari wetu Martin Koskei, hatari gani ipo katika watu ambao wanachukua mikopo kwa ajili ya kuweka akiba na hawailipii kwa wakati?
Uzungumzie riba na kadhalika, kitu gani kinafanyika? Maana ndio hali tunayoiona serikali inaposhindwa kulipa madeni ya kimataifa, riba pia inaongezeka. Ina maana kwamba lazima vitu fulani viongezwe kama gharama ama ushuru, ndio deni hilo liweze kulipwa.
Inaongezeka haswa ukiamua unataka kwenda kuchukua mkopo, riba ni kitu ya maana sana kutilia maanani. Ujue kwanza kuna vitu mbili za kutilia maanani, ni unataka kufanya nini na ile mkopo, kwa muda gani, kwa maana riba sana sana inapelekana na muda. Ukichukua muda mrefu ndio riba itakuwa juu zaidi.
Juu zaidi
So ni vizuri kukuwa unaelewa hizi vitu mbili. Na pia sisi vile tunafanya sana sana na tunajaribu sana ni kwamba wale members wote wanaelewa ile mradi wanataka kwenda kufanyia. Na pia sisi tunafanya ile kitu kwa kimombo inaitwa appraisal. Tunaangalia, tuna evaluate ile kitu wanataka kufanya na tunawapatia a lot of advice, tunawaelezea uzuri na ubaya.
au baya,
Tunawaambia mkipita hapa basi hatari ndio hii, mkifuata hii njia itakuwa shwari kwa sisi, kwa nyinyi na kwa sisi pia kama kampuni.
na pia kwa nyinyi kama kampuni. Naam, bila shaka tuko naye George Karani na vile vile wakili Joy Mdivo bado hapa studioni. Ukiwa na maswali yoyote, maoni yoyote, tutumie kupitia hashtag yetu SemaNaCitizen na mitandao yetu ya kijamii Twitter Mashirima Kapombe na vile vile Nimrod Taabu. Bila shaka tutakuwa na muda wa kuwatupia maswala hayo, lakini hivi sasa naarifiwa